Ndiyo, karibu sana, karibu sana. Huu kurasa ni UremboCorner™, wala hujakosea. Hapa kuna madini natoa. Ndiyo, madini natoa. Ni madini ambayo ukiyasikiliza na ukayafanyia kazi yatakusaidia, kwa sababu ni madini ambayo binafsi yamenisaidia, lakini pia naona ni share. Twende pamoja nijaribu na mimi kushare kile ambacho iko nacho, kinaweza kikakusaidia, kitakachokusaidia unakitumia. Karibu sana. Leo ningependa nizungumze juu ya, bado nipo kwenye mikopo. Bado nipo kwenye mikopo na kumshauri na kumwandaa mtu ambaye tayari yeye tayari sasa amefika hatua fulani ya kibiashara. Hatua fulani ya kibiashara, anaona biashara yake inakuwa, anaona biashara inataka sasa aweke hela, aweke msingi. Waswahili wenyewe wanasema kwamba nataka msingi, sasa msingi unawekaje? Misingi ipo nyingi. Sehemu nyingine wanakopesha, wanatoa mikopo, ni wewe tu kuamua. Ndiyo. Sasa vitu ambavyo nitakuelekeza ni vitu ambavyo sasa unaweza ukaanza kuviandaa taratibu. Usiviandae unakurupuka. Ndio mtu anakurupuka anatafuta picha pasipoti. Pasipoti ya zamani ya kitoto toto anaweka tena kwenye fomu za mikopo. Watakutoa tayari ushajiondoa kwenye vielelezo ambavyo vinahitajika. Usiweke picha yako ya kitoto. Hapa kitu cha kwanza ni jiandae na vielelezo, jiandae na vielelezo vinavyokutambulisha wewe sasa kama mfanyabiashara. Leseni, TIN namba, uwe na utambulisho wa serikali za mitaa utambuliwe, uwe na mkataba wa biashara, ile sehemu yako unayofanyia kazi, utambulisho wake uwepo. Vile vielelezo viandae uwe navyo. Yule afisa au ile taasisi ukienda watavihitaji. Uwe na biashara, uwe na biashara ambayo inazunguka, biashara ambayo ipo, ndio current, inaonekana, inaelezeka. Biashara pia iwe na mzunguko, mzunguko wa kibiashara, sio biashara iko dormant. Naweza kaja afisa pale anaangalia ile biashara, vitu vimejaa vumbi, yani mazingira yakaribishe yule mtu aone kama hapa ipo hela, ipo hela. Yeah, mzunguko unaweza kupima, anaanza wateja anaona wanamiminika, au anaweza kaona bidhaa zilipo. Yani kuna namna ukiingia kwenye ile ofisi unaona kabisa hivi vitu vinatoka. Kama ni machungwa unaona kabisa mtu anauza machungwa, kuna maganda yamejaa pale. Kuna vitu yani anaona kabisa yani ya kwamba hivi vitu vinatoka. Tengeneza mazingira, unauza, una hardware. Lazima mtu aone pale kuna vitu vinavyohusikana na hiyo hardware vipo pale, anajua kweli kuna mzunguko. Utaona hata sehemu, hata ile meza tu inayotumika pale utaiona kabisa kwamba ile meza tayari inatumika. Kuna vitu fulani utaona kwamba inaguswa guswa, sio meza yani imejaa vumbi, unajua kama hapa hamna kitu, hapa hamna. Kwa hiyo akija vyote hivi atapima kuona kama huyu mtu yupo tayari na mkopo. Lakini pili, kitu kingine, uwe na elimu ya huo mkopo. Elimu ya ule mkopo inamaanisha kwamba na wewe pia lazima muulize yule afisa. Muulize riba kiasi gani, narudisha kiasi gani, ndani ya muda gani. Vitu hivyo unatakiwa unavijua, akuone basi naweza nikarejesha. Unaweza kaongea naye kabisa. Mimi naomba nirejeshe katika staili fulani, nirejeshe kwa mwezi, nirejeshe kwa wiki. Sio anakupangia kabisa rejeshe kila siku, kila siku biashara yako kila siku haiwezekani. Kwa biashara nyingine huwezi kurejesha kila siku. Maana kwamba ukimpa hela kila siku ina maana pesa haizunguki. Ile ile umechukua unaweza kuwamegea ile ile unawapa sasa. Hamna haja ya kukopa tena kwa staili hiyo. Lakini pili, kitu kingine upande wa wadhamini, tafuta wadhamini ambao watakutambulisha wewe, wadhamini ambao watasimamia ule mkopo wako. Hata kama hautawasumbua kwamba wanaenda kulipa wao, lakini wanaokupa mkopo waone kwamba wanaweka pesa yao mahala ambapo ni salama, ni salama. Unaweza kujidhamini mwenyewe kwa aseti zako, unaweza kuwa na nyumba, biashara yenyewe kajidhamini na msingi mkubwa inaonekana, unaweza kujidhamini, ni ofisi najisimamia, jieleze ya wadhamini ya. Unaweza kuwa na nyumba yako, nyumba unaangalia. Lakini sasa kuweka nyumba na hapo ni riski. Kuwa makini kwenye swala la nyumba. Sio nyumba ile ile unakaa, una nyumba zaidi ya moja, sawa, unaweza kuweka mkopo. Lakini nyumba yako ile unaokaa na watoto wako, hiyo wakati mwingine pia inakupa pressure. Pressure tayari kushaweka liani, pressure, kushakuwa na pressure tena na biashara hapo haziendi. Kwa na wazo utakonda, utaanza kuwaza wewe nitakosa hapa, akija mteja hajanunua vizuri, hamjaelewana, tayari ushawaza kwamba tayari unaenda kupoteza ile nyumba yako. Kwa hiyo wakati mwingine pia unaangalia na asset ya kuweka kama kuna ziada. Ya, kwa hiyo katika mazingira hayo jiandae sasa na wewe kukopesheka.
Uwe tayari kukopesheka, wewe ushajiandaa, ushaandaa mazingira yako, pesa inakuja, inafanya nini? Inaingiza kwenye mzunguko. Pesa ukizubaa nayo na matatizo nayo yanakuja, yanaanza kutafuna ile pesa, unashindwa kukamilisha ile jambo lako. Kwa hiyo vitu kama vile pale ni vitu ambavyo ni vya muhimu. Vyote hivyo kutajia, viandae, jiandae kisaikolojia. Pesa inapokuja sio unaanza kula mayai. Pesa inapokuja sio unaanza kununua madela. Pesa inapokuja sio kwamba unaanza kununua sasa vile vitu. Ah, sasa utanikoma, nilikuwa sina hichi, nilikuwa sina hichi, naenda kununua simu sina. Utaharibu, utashindwa kurejesha, watakufilisi, utarudi nyuma zaidi ya mara ngapi ya kule ulikotoka. Na utoka hapo unaanza kutangaza mikopo mibaya, mikopo mibaya. Hapana. Wote walioendelea asilimia kubwa, tofauti na wale waliolisi, lakini asilimia kubwa ni lazima wakope. Bila kukopa huwezi kukua katika mazingira yetu ya kiutafutaji wa kawaida. Hatua ambayo hujaifikia unaifikaje sasa bila kukopa? Lazima ukope afu yeah. Kwa hiyo ule utaratibu wa kukopa pia unakusaidia na wewe katika utafutaji wako, unaongeza bidii ya kutafuta. Maana unatafuta cha hawa, lakini unatafuta msingi wako uweze kukua. Ukienda vizuri, maendeleo lazima yawepo, lazima upige hatua katika shughuli yako. Napenda nikushukuru kwa kuendelea kunifuatilia na kuomba uendelee kusubscribe katika akaunti yangu. Tuwe pamoja wakati mwingine ambako utakurejeshea video nyingine ambayo nayo itakuongezea kitu katika maisha ya kawaida. Twende sambamba, tuko pamoja. Asante sana, nashukuru.